Oh Jehovah Jireh. Thank you Redeemer Father. Umenishikilia sana Mungu wa Israeli. Na kukutumainia na kukuamini Mungu wangu. Imetuma unifanyie maajabu. Imetuma roho yangu isimame imara kama ya Ayubu. Nimepitia mambo magumu sana kimya. Vita za ndoa, vita za mwili, vita za magonjwa, lakini kwa sababu uliniumba na hekima ya hali ya juu, hujakubali roho yangu itingizwe Jehova. Hujakubali nizame kaburini. Mungu asante kwa sababu ulinifunza from the beginning, nikutumainie, nikuamini, na vita zangu zote utapigana. Nataka kusema nini watu wa Mungu? Msifikirie ile mambo mnapitia mimi sijapitia. Nimepitia vita ya ndoa, nimepitia vita ya ugonjwa, nimepitia vita za kiroho, lakini nimesimama imara. Nimesaidia watu wengi sana na Mungu anajua hivyo. Nimesimama na watu wengi sana waliponihitaji. Lakini mimi vita yangu nimepigana peke yangu. Waliniepuka, wakaniondokea, nikaachwa na Mungu. I thank God. Wewe mwenye uko hapo unapitia hizo vita za ugonjwa, ndoa, nini, nataka kukuelimisha jambo moja. Simama imara ndani ya Yesu. Simama imara, mtumainie Mungu peke yake. Maana utakapotumainia wanadamu, familia na marafiki, watakutenga wakati wa kilio chako. Na utatafuta mtu wa kulilia ama kuambia mambo yenye unapitia, ama kujaribu kumwambia akusaidie. Usahau. Wacha niongee kitu moja. Kuna kijana anaitwa Dr. Gathemba. Huyo mtu Mungu ambariki mahali alipo. Huyo mtu Mungu ambariki mahali alipo. Kuna kitu aliongea jana nikajua wakati wangu wa kukumbuka umefika. Akaniambia, Gladys, mimi ndio wewe ndio ulinipeleka studio, nikatoa nyimbo, ukanipa maneno ya hekima sana, nikaweza kusimama na hii industry ya usanii. Isipokuwa ni wewe na ndaishi kusema hivyo, mami, singekuwa mahali niko saa hii. Mam, wacha nikutumie ka kitu ukunywe supu ama maziwa. Nimeshaona historia yako, nimeona kwenye umepitia, na mimi sitakuachilia. Maana ulisimama na mimi sana wakati nilikuhitaji. Watu wa Mungu, acheni niwaambie, tenda mema wakati uko na nguvu. Siku moja Mungu atatuma ukumbukwe. May God bless you. Mshinde pamoja vizuri, mpendane. Nimeishi kuhubiri kupendana, lakini kama uko na kitu inakusumbua kwa roho usinyamaze. You will die, my friend. Isipokuwa mimi ni kuongea hii mnaona nikiongea YouTube, singekuwa hai leo hii. Siwezi taka kuongea sana kuhusu familia yangu. Siwezi taka kuongea kuhusu marafiki. Siwezi taka kuongea kuhusu serikali ya Kenya. Lakini msome mengi na YouTube yangu. Utasaidia watu, kumbe wengine unasaidia wako na nia ya kukumaliza. Tenda wema, huo wema utakutetea kwa Mungu na kwa majaribu yenye itakuja. Hiyo wema imenitetea. God bless you.